Nyuzi joto za kisiasa zikiendelea kupanda juu kila kuchao, sasa naibu wa rais William Ruto amejitokeza kimasomaso akiweka wazi baadhi ya mianya anayodhania ipo tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu.
Our competitors must understand that it is too late for them to do anything about this election.
Ruto akimwanika bosi wake Rais Uhuru Kenyatta kwa madai ya kukutana na makamishna na machifu kutoka Bonde la Ufa wakipanga jinsi ya kuhitilafiana na uchaguzi. Aidha, naibu wa rais aliongeza kuwa kuna njama za serikali kuleta uhasama baina ya jamii zinazoishi katika Bonde la Ufa baada ya uchaguzi.
And the intention of these leaflets and pamphlets are to cause panic in the population and to create a situation that will foment citizens fearing to go and vote.
Kwingineko, Ruto alimtaka rais kuwaonya baadhi ya machifu wanaosema wananunua vitambulisho kwa Wakenya, akiongeza kuwa kuna njama za machifu kuwahonga Wakenya wakati wa uchaguzi, akisisitiza kuwa kuna machifu ambao wamepewa ilani ya kufutwa kazi iwapo hawatafuata maagizo yale.
Whatever they are telling these chiefs, the chiefs are telling everybody else. They are not meeting the chiefs to discuss security of the country. They are not meeting the chiefs to discuss matters that are in the line of duty of our chiefs. The chiefs are complaining. The assistant chiefs are complaining that they are being forced to manipulate the election, to undermine the election, to sabotage the election through bribery, through intimidation, through orchestrating situations that can cause conflict.
Haya yakitokea, Ruto alishauri kampuni ya KPLC kutozima umeme wakati wa uchaguzi, akitoa mfano wa wakati wa mdahalo wa urais. Mamlaka ya mawasiliano ikishauriwa kutozima mitandao ya kijamii wakati wa uchaguzi.
And I'm talking about Muli and Chiloba. They must never be part of any scheme to switch off either electricity or the internet anywhere in Kenya. It is against the law, it's against the constitution, it is an act of sabotage, and it is an act that undermines the will of the people of Kenya.
Wakati huo huo, Ruto alidhihirisha masikitiko yake kuwa wanazuiwa kuandaa mikutano yao katika nyuga mbalimbali wakati huu wa kampeni za lala salama.
For Nyayo Stadium on Saturday, we have a contract already signed between us and Nyayo Stadium. They try to manipulate that contract. The court has said we should have the meeting in Nyayo Stadium. We are preparing to have the meeting in Nyayo Stadium. And if they lock us out of Nyayo Stadium, we will still have a meeting at Nyayo Stadium. The same way we had a meeting in Bukhungu Stadium.
Usemi huu unajia baada ya mahakama kuwapa ruhusa wana Kenya Kwanza kuandaa mkutano siku ya Jumamosi katika uwanja wa Nyayo hata baada ya Wizara ya Michezo kuwanyima ruhusa hiyo. Sasa anaiomba jamii ya kimataifa kuingilia kati ili kuhakikisha uchaguzi ni wa huru na haki.